Kwa majina naitwa Dr. Peter Kavishe, ndio mganga mfawidhi wa kituo cha afya Segerea. Kituo chetu cha afya Segerea kilifunguliwa mwaka 2006 na kiongozi wa mbio za Mwenge, kikiwa kama ni dispensary. Tuliendelea kutoa huduma, baadaye tulipata hela ya tozo kwa ajili ya kuextend kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo majengo mnayoyaona majengo mapya ambayo tumeshaanza kuyatumia. Tuna jengo la mionzi, tuna jengo la maabara, tuna jengo la labor ward, tuna jengo la theater. Majengo yote matatu tayari yanafanya kazi, kwa maana kwamba tunatoa huduma. Tuna jumla ya stafu 25 na ambao ni kwa kada nyingine 10. Tunatoa huduma masaa 24 kwa mwezi, tunahudumia wagonjwa wapatao 3500 mpaka 4500 kwa mwezi. Kabla hatujahamia huku, tuna jumla mama wanaojifungua wanaofikia 30 mpaka 50. Kituo chetu bado ni kwa maeneo ya huku ni mapya, ndio tunaendelea kumalizia, lakini tunaendelea na huduma. Changamoto zipo mbalimbali, lakini tunaendelea kuzitatua tukishirikiana na Wizara ya Afya na mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala na mganga mkuu wa manispaa. Vilevile tumeshaanza kupokea vifaa tiba, vingine ndio vinaendelea kufungwa ili huduma ziweze kuimarishwa zaidi. Na vilevile tunategemea kuanzisha huduma za speciality, na maana itakuwa kama ni mobile clinic, kwa hiyo tutazianzisha hivi karibuni. Kwa hiyo kwa ufupi ndio historia ya Segerea. Karibuni sana. Tunatoa huduma kwa wagonjwa wa nje, RCH, uzazi wa mpango, huduma ya kinywa na meno, huduma ya CTC, wale wenzetu wanaishi na maambukizo ya virusi vya ukimwi wanapata dawa. Tunatoa huduma ya mkoba, tunatoa huduma rafiki kwa vijana, tunatoa huduma ya ushauri na saa, na tunatoa huduma ya mkoba kwa chanjo. Tunatoa huduma ya ultrasound ya mionzi ambayo sasa hivi tunategemea kupata x-ray, ultrasound tumeshapata tayari. Kwa hiyo almost karibu huduma zote zinazopatikana kwenye level ya kituo cha afya zinapatikana.
Afya hoye! Wakina mama hoye! Asante sana. Kwa majina naitwa Sister Flora Amos, ni muuguzi mfawidhi wa kituo cha afya Segerea. Yaani tunapowaona ninyi mnakuja kuungana nasi tunafurahi sana, kwa sababu kama alivyosema kiongozi wangu, tuko kwenye mapambano ya kupunguza au kuondoa kabisa vifo vinavyotokana na uzazi. Tunatamani mama akipata ujauzito isiwe shida, afurahi kwamba nakwenda kuongeza taifa. Kwa hiyo kwa ujio wenu na ambacho mmekuja nacho, tuna imani kabisa sasa kinakwenda kuongeza nguvu ya kuweza kupambana na janga la kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Mimi naitwa Scolastica Mgaya, ni afisa rasilimali watu mkuu kutoka TANROADS. Na hawa wote hawa ni wafanyakazi wenzetu wa TANROADS makao makuu. Tungesema tufunge ofisi hapa pasingetosha. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa niaba ya wafanyakazi wenzetu, na mimi nazungumza kwa niaba ya mtendaji mkuu na uongozi mzima wa TANROADS kwamba wametutuma tuje tushiriki, kwamba sisi tusiwe tu tunajenga mabarabara na kuyakarabati, lakini na sisi ni sehemu ya jamii. Hizi huduma hazibagui. Unaona kuna wafanyakazi wako hapa, wengine bado ni vijana Katika mazingira ya kuishi wanaweza kaja kaisha maeneo ya Segerea na wakaweza kupita hapa kwenye mlango wakapata huduma vile vile. Kwa hiyo na sisi kama TANROADS ni sehemu ya jamii, lazima tujitoe kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo leo tumekuja kama ni siku ambayo tunahitimisha, kwa sababu tulishaanza wiki ya utumishi wa umma, tumefanya shughuli nyingine zinazohusu kuweza kutatua matatizo ya wananchi, matatizo ya masuala ya mabarabara, wananchi wetu. Tumefanya hiyo kwa wiki karibu mbili, na leo tukaona tuje tuhitimishe kwa kuja kutoa kamsaada kidogo ambacho tumeona kwa kuwa sisi ni wakazi wa Ilala, tukawasiliana na nyinyi na tunashukuru mmekubali wito wetu kwa kipindi kifupi.
Tumekuja na vifaa kidogo kwa ajili ya kusogeza. Tumeleta magodoro ambayo yako katika viwango vya hospitali yakiwa na cover zile za plastiki, lakini pamoja na mashuka ambayo tutayakabidhi katika kituo hiki. Kwa hiyo mtendaji mkuu anasema tutaendelea kushirikiana na jamii kwa sababu na sisi ni sehemu ya jamii. Tunashukuru sana kwa kutupokea vizuri na kuweza kutukubali kwamba tuweze kuja kuungana na nyinyi siku ya leo wakati tunahitimisha wiki ya utumishi wa umma. Asanteni sana.
Chukue nafasi hii kwa niaba ya mganga mfawidhi wa kituo na ofisi ya CMO kuwashukuru sana ndugu zetu wa TANROADS kwa ajili ya kuja kutuunga mkono katika kusukuma jukumu hili la kuboresha afya za Watanzania wetu. Mungu awabariki sana kwa hiki ambacho mmetuletea. Tuna imani kabisa kazi yetu inaenda kuwa nyepesi na huduma yetu inaenda kuboreshwa. Pamoja na kwamba tunaendelea na huduma na bado kuna mahitaji ambayo tungetamani yangepatikana, basi huduma yetu ingeboreshwa kwa viwango vya hali ya juu sana. Sasa hivi tunafanya hapa huduma ya kujifungua, na sasa hivi tu hapa tumeshapata mtoto wa kike. Yeah, asante sana. Basi ili kuweza kuboresha pia hizi huduma zetu tuweze kuendelea kuzifanya kwa uzuri na kuleta matokeo chanya, tuna upungufu wa vifaa vichache ambavyo Mwenyezi Mungu akiwapendeza na mkijaliwa, basi tuna imani kabisa mnaweza mkatia mkono wenu. Tunataka kuendeleza huduma ya upasuaji, kwa hiyo tunahitaji seti angalau mbili za kusaidia kwenye upasuaji, lakini tuna uhitaji wa mashine moja inaitwa vacuum. Hiyo husaidia kuvuta mtoto badala ya kwenda kufanya upasuaji, basi mtoto yule kama amechelewa kuzaliwa pale inaweza kutusaidia kuvuta mtoto. Inaitwa vacuum extraction. Lakini pia tuna uhitaji wa mashine ambayo ingeweza kumsaidia huyu mtoto ambaye amezaliwa kwa ajili ya kupumua. Kwa tungeweza kupata nayo, tukipata moja basi tuna uhakika kabisa sasa hakuna kifo cha mtoto mchanga. Maana tutaweza kumhudumia kwa uzuri kabisa. Yapo mahitaji mengi, lakini angalau hayo tunaona sisi ni ya msingi sana. Kama tukipata basi tuna uhakika huduma yetu itasonga mbele kwa uzuri sana. Lakini niendelee kusema kwamba tunawashukuru kwa moyo wenu hata kufikiria kuweza kuja kuungana nasi, maana sisi sote ni watumishi, tumegawanyika tu katika nyanja. Kwa hiyo kwa kufikiria kwenu kuja kuungana nasi kwenye utumishi kwa kuleta hivi vifaa, maana sio zawadi, niseme hivi vifaa. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana.